Kumekucha kunako Bongo Flava, msanii Diamond Platnumz amemfanyia umafia Harmonize na kusababisha gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kuachia video ya ngoma yake ya I Made It akiwa na rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya 254, kitu ambacho watu wengi walijua kwamba video hiyo huenda ikaenda kukaa namba moja kwa muda mfupi sana kule YouTube na kuziporomosha ngoma zote ambazo zipo on trending, ikiwemo ngoma ya Nandy inayoitwa Da akiwa na Alikiba pamoja na ngoma ya Diamond Platnumz inayoitwa Mapozi akiwa na Mr Blue pamoja na Jay Melody. Lakini mambo yamekuwa ni mazito kinoma noma kwa upande wake Harmonize kwa sababu Diamond Platnumz amekaza ile mbaya. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Diamond Platnumz amemfanyia umafia Harmonize bila huruma kabisa. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Mapema kabisa watu wengi walimbeza Diamond Platnumz mara baada ya kuachia video yake ya Mapozi na baadaye kwenda kukutana na upinzani mzito kutoka kwa Nandy. Wakati huo Nandy alikuwa tayari ameshaachia video ya ngoma yake ya Da akiwa na Alikiba. Video hiyo ilienda kukaa namba moja ndani ya masaa 24 tu peke yake, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi, na Diamond Platnumz alisota takriban wiki mbili nzima anahangaika kumtoa Nandy namba moja. Kwa hiyo Harmonize akaona kama kazi itakuwa ni rahisi tu, akiachia video yake ya I Made It huenda ikaenda kukaa namba moja ndani ya muda mfupi kama ilivyokuwa kwa Nandy, lakini mambo yamebadilika. Cha kwanza kabisa Diamond Platnumz amemnyoosha Nandy na kwenda kukaa namba moja yeye na kumwacha Nandy akiwa namba mbili, alafu Harmonize ameenda kukaa namba tatu. Na ukiangalia pia mambo yamebadilika zaidi kwa sababu video ya wimbo wa msanii Diamond Platnumz wa Mapozi unazidi kupata views kwa kasi kinoma noma, wakati video ya Harmonize ya I Made It mambo yanakwenda slow kidogo, kitu ambacho kimepelekea ndoto ya kwenda kukaa namba moja kwa Harmonize iweze kuwa ngumu kinoma noma. Lakini naomba nikukumbushe nyuma kidogo, mwaka jana wakati Harmonize anaachia ngoma yake ya Single Again, mambo yalikuwa ni kama hivi hivi. Wimbo huo ulifanya vizuri worldwide, lakini haukuweza kukaa namba moja on trending kwenye YouTube. Diamond Platnumz alikaza kinoma noma. Kwa hiyo ile historia ya mwaka jana inajirudia tena, na hii inamaanisha kabisa kwamba Harmonize hana nguvu kubwa kwenye YouTube kama Diamond Platnumz. Huo ndio ukweli, yani hakuna ngoma ambayo Harmonize aliiachia ikaenda kukaa namba moja wakati ambao Diamond Platnumz na yeye ameachia project yake kwa wakati huo. Lazima tu Harmonize aweze kukaa nyuma ya Diamond Platnumz. Mwaka jana pia aliachia ngoma tatu kwa mfululizo. Aliachia ngoma inaitwa Tena, akaja kuachia ngoma inaitwa Hawaniwezi, akaachia ngoma nyingine inayoitwa DX. Ngoma hizo Harmonize aliziachia kwa mpigo, lakini zote hazikufanikiwa kukaa namba moja kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa na projekti zake ambazo aliziachia kwa kipindi hicho pia. Kwa hiyo Harmonize alishindwa kufua dafu na kukaa namba moja. Hatimaye ile historia imejirudia tena. Video ya ngoma ya I Made It mpaka muda huu unavyoongea na wewe ipo namba tatu na ina views zaidi ya 500,000 na ina siku tatu tangu iachiwe. Video ya msanii Diamond Platnumz ya Mapozi ipo namba moja na ina siku 12 tangu iachiwe na ina views zaidi ya milioni 4,300,000. Video ya Nandy featuring Alikiba inayoitwa Da ipo namba mbili, ina views zaidi ya milioni 5,300,000 na ina wiki mbili tangu iachiwe. Kwa hiyo utaona hapo distance kutoka kwenye 500,000 mpaka ifike kwenye milioni 4 ni distance kubwa kinoma noma. Kwa hiyo ngoja tuone ni kipi ambacho kitatokea kama Harmonize anaweza kukaa namba moja na kumporomosha Diamond Platnumz, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kimekuwa ni kigumu kinoma noma kwa upande wake. Yani Diamond Platnumz ameshakaza uzi na namba moja ameishikilia yeye kule YouTube. Kwa hiyo video ya wimbo wa I Made It ya Harmonize ina kibarua kizito kwenda kukaa pale namba moja na kumporomosha Diamond Platnumz. Andika maoni yako hapo chini na comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.